Katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Kisumu tukakumbana na kamishna Lorna Odero akiendeleza majukumu yake kama kawaida. Tulipomuhoji akasema anatekeleza wajibu wake jinsi alivyoagizwa na mwajiri wake, hapa akimaanisha afisi ya Rais.
So we are still waiting for the same employer to give us new direction.
Tulipobisha hodi katika kaunti ya Bungoma, hii ndiyo taswira tuliyokumbana nayo. Mpiga picha wetu akafanikiwa kunasa picha za kamishna wa kaunti hiyo Jamlek Baruga akiongoza hafla ya kuwatuza maafisa wa utawala waliopokea vyeo. Ni jukumu alilotwikwa na serikali, ishara tosha kuwa machoni pa rais bado wanatambulika licha ya mahakama kuamuru kuwa uteuzi wao ni kinyume cha sheria. Katika kaunti jirani, kaunti ya Kakamega, taswira ikasalia kuwa hiyo, japo kamishna huyo alikuwa ameondoka wakati tulipowasili afisini mwake. Tuliweza kuwasiliana naye kwa njia ya simu na kutueleza kuwa bado hajapokea maagizo kutoka kwa afisi ya rais kuhusu iwapo au la anapaswa kuondoka mamlakani. Tukafululiza hadi mkoa wa Pwani, tukafahamishwa kuwa kamishna huyo alikuwa tayari ameondoka afisini kuendesha majukumu aliyopewa na afisi ya rais nje, japo hatukufanikiwa kuongea naye. Jibu tulilotaka tukapewa kwamba bado yupo mamlakani, thibitisho kuwa asilimia kubwa ya maafisa hao bado wako mamlakani.
If you have any questions.
Ni taswira ambayo imevutia mseto wa hisia, huku waziri wa sheria Eugene Wamalwa akirejelea matamshi yake kuwa serikali inapaswa kuheshimu idara ya mahakama.
We must lead by example by ensuring that we respect the rule of law, by respecting institutions that we have put in place.
Baraza la wanasheria nchini pia limetangaza kufedheheshwa na hatua ya serikali kuruhusu makamishna walioteuliwa na rais kusalia mamlakani, na sasa wanatishia kuwachukulia hatua za kisheria makamishna wote walio mamlakani kwa kutoheshimu uamuzi wa mahakama. Hisia sawa na za mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara ambaye amedai makamishna wote wanapaswa kuadhibiwa kisheria kwa kubeza idara ya mahakama. Wengi walidhani uhuru uliopewa idara ya mahakama chini ya katiba mpya ungetilia kikomo mzozo baina ya idara ya mahakama na serikali, lakini sasa swala ibuka ni je, itakuwaje kwamba serikali iliyopigania kupitishwa kwa katiba mpya inakiuka sheria hizo? Na utekelezaji wa sheria hiyo utakuwa wenye kusaidia Wakenya au utasalia mtindo wa wenye mamlaka kukiuka sheria? Zubeida Koome, KTN Leo.